Moja ya stori ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu mchungaji Nabii Shilla na andiko lake aliloliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika ya kwamba Nabii Shilla bana ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimenusurika kubakwa na wadada wawili. Baada ya stori hiyo bana, watu wamekuja wakaanza kuzungumza, imekuweje? Mungu haoni haya mambo? Watu wamefika mbali sana. Hebu tunukuu kupitia ukurasa wa Nabii Shilla. Nimenusurika kubakwa na wadada wawili walioniita niwafanyie maombi nyumbani kwao. Hawakujua kuwa nilimuacha nje PA wangu. Mungu wa Eliya alinitetea nikatoka salama. Biblia bana. Hawakujua kama nimemwacha PA wangu, yani mtu ambaye anamfanyia matangazo, ambaye ni Mungu wa Eliya alimnusuru bana. Unaona, watu wamekuja wakaanza kusema mambo yao mengi baada ya kuandika hivyo Nabii Shilla kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwemo Mange Kimambi bana amekuja akaanza kwa kusema Nabii Shilla, akaweka emoji za kucheka huku analia, kisha akasema sielewi hata nimecheka nini. Mnaoenda kusali kwa huyu jamaa kazi mnayo. Akafunga mdomo, emoji ya kufunga mdomo, kisha akaweka emoji ya kucheka, kisha akalia. Shilla muongo, acheni kabisa, toto mbili haiwezekani. Shilla ni muongo, acheni kabisa, totos mbili haiwezekani. Unaona bana, Mange Kimambi aliandika hivyo bana. Unaona bana, lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao kupitia ukurasa huo wa Mange Kimambi na ukurasa wa Shilla. Tutapitia kurasa zote mbili. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu anabakwa au anabaka na kutomasa anapokuwa atupishe huko. Huyu anabaka au anabakwa na kutomasa kote anapokuwa atupishe huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, msaada moto nikibonyeza. Unaona ba, Mungu tunusuru jamani. Hawa manabii gani ulizungumza manabii wa uongo, sasa tunawaona dunia imefika mwisho. Lakini huyu hapa nabii gani anapenda kula nyuma, lakini muongo huyu bwana. Kisha akaweka emoji za kucheka, muongo huyo, muongo huyo. Watu wameweka emoji. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi kwani Mungu hayaoni mapepo kama haya? Hivi kwani Mungu hayaoni mapepo kama haya yanayojitokeza jina lake ovyo, yanayolitaja jina lake ovyo? Avimbishe busha lisipone shenzi. Alivimbishe busha lisipone shenzi. Msipende mbwa huyu, simpendi mbwa huyu, ni anatafuta followers na wanaomfollow nao ni wapumbavu. Simpendi mbwa huyu, anatafuta followers na wanaomfollow ni wapumbavu. Ni attention, sikieni. Alikuwa hadi analipia peji za udaku Insta wamposti ili apate followers. Na vipi viduka vyake, mbona sivioni mjini? Au ndio vile mabango makubwa? Alikuwa anataka kuuza jina tu na akaangukia pua. Mme wa muda wa kuchuja habari kabla hamjatuletea. Huyu kabisa anatafuta attention ya Mange Boost. Kanisa lake hana tena maskini wa kumpa sadaka, acheni bana. Nyie wadada wawili tupeni hiyo connection jinsi mlivyomtoa mkuku Nabii Kitombi. Najua kuna jambo mmefanya. Shilla, jamani tupeni story ilikuweje? Itakuwa yeye na PA wake ndo walitaka kuwabaka wadada wa watu. Ageuza story, amegeuza story kama kubakwa angetumia libao kabisa. Unaona? Mange jiandae, huyu Anajihai, kuna tukio utaletewa suni. Mangi jiandae, huyu anajihami, kuna tukio utaletewa suni. Lakini yeye ndo alitaka kuwabaka wenzie labda. Huyu anapenda kiki za kijinga. Mwenyezi Mungu mshushie bakora zako. Ungekuwa ni mwanaume basi fala huyu kubakwa hiyo kwio. Si aliwashwa rekodi wakiwa uchi ndani, mbona leo amesema alinusurika kubakwa? Mbwa huyu kijana, na siku akifilwa ndo atajua. Weka emoji za kulilia. Huyu malaya acheni nyama kabisa, labda sio Shillah. Huyu malaya aachie nyama kabisa, labda sio Shillah bana. Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, kweli hiyo issue inaweza ikatokea wadada wawili ambao walitaka kumbaka anajiita Nabii Shillah? Au na wewe unaungana na wanaosema Mungu ashushe kiboko chake kwa watu kama hawa? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.